Daku, niliwaambia kama wewe ni mdaku hautapata hata time ya kupumzika. Ni udaku after udaku, huku nao hatupumziki. Nimeona watu wengi wamejaribu kusema mambo mingi about naye sister ya Obinna anasemaje kuhusu hii story, sister ya Obinna anasemaje kuhusu mtoto baby Ella. Ah, tulieni, tulieni, niwapeleke na mtaratara, niwapeleke na rada, eh? Tulieni tu, nitawapeleka tu polepole, mosmos, mpaka tutajua Belinda alisema akusema, alipenda mtoto akupenda. So najua wengi mnataka kujua alisema nini, yeye alisema nini Belinda. So if you are new here, make sure you like this video, subscribe, turn on the notification bell for more videos. To my new subscribers, thank you so much. Welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much for always coming to support me. Yeah, so endeleeni kusubscribe. Keep on subscribing, keep on sharing, and even though tutajipata tushafika 10K subscribers. So wadau, hata ukijaribu kuona ile like ile ni nini nimedunga leo, iko na shingo mpaka chini yenye na ambayo itachota umbea, kuchota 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 kuchota. Anyways, I'm joking. Kwani hamjui jokes? Yeah, so guys, najua ni iko na shingo kubwa anyways, lakini msiongee vibaya. So guys, kuna Belinda. Belinda, najua most of you guys already mshajua Belinda ni nani. Belinda is Obinna's sister. Na guys, huyu ni sister yake ambaye anaitwa Belinda. Tumemwona most of the times akijitokeza, like hizi matimes zenye demo Facebook anakuja kwa anatroliwa, like hiyo hujitokeanga hiyo time and anamtetea, anasema hata mkiongea hata mseme nini, baby atabaki kuwa shemeji, baby tutampenda, atabaki kuwa mmoja wetu pale kwa ile familia yetu. Tia tumeona akimtetea na watu wengi wanampenda zaidi zaidi, kwanza akishaongea kila mtu ananyamaza. So wadau, nimeona watu wengi wako like, kwani mbona Belinda ametulia, mbona Belinda hasemi kitu? Mara nimeona wengine wanaweka titles wakisema that oh, Belinda ameongea about the new baby mama, you know guys, tutajua kama ameongea ama hajaongea. So are you ready tuingie kwa video? Yeah, so wadau, after Obinna amereveal cute beautiful baby Ella, ama ukipenda pia Ella ni of course compliments zilikuja, ni karembo kanafanana na babake, hakuna haja ya DNA, and yeah, ni kweli hizo nazo tutakubaliana na nyinyi, but watu tofauti tofauti walikuwa na reaction about, okay, watu wengi walitaka kujua ni nani huyu baby mama, ni nani huyu, hadi watu wao wako wanajua, watu wao wako wanajua. Hii time watoto wanakuja wanaambiwa na baba yao that amereveal Ella kwa mtandao, they were shocked. Na nakumbuka vizuri sana Lola alisema like, ni Lola ama ni Brianna, umechoma daddy, baba, hey, dad ushachoma, umechoma, and they were shocked. And then Lola akaendelea na akauliza babake na mom, what about the mom, na ni nani tunataka kumjua? That means Obinna hii relationship yake alikuwa ameiweka underwater, hakuitaka watu wajue, cause maybe anaelewa zile trauma wale watoto walikuwa nazo kutoka kwa his previous relationship. Nakumbuka hiyo story, hakuna haja tuende huko. Huyu sauti inaenda. So after Lola ameuliza hivyo, babake akamwambia that nitawaonyesha. Then Lola akasema, dad, you know what, mimi nataka utuonyeshe yeye, nimuone, nijue tabia zake, nione kama anakurespect, kama anatu respect, na kitu ya maana sana kama anajua kupika. Hizo ndo zile tu vitu Lola alikuwa anataka tu kujua kutoka kwa the new wife wa baba yake. And yes, so of course sisi hata hatukung'ang'ana, tukutaka kuambiwa baby mama ni nani ni nani. Madisi yao walikuwa already washafika kule na wakachambua, wakatafuta, wakapata baby mama na wakatupea the news. So already tushajua the baby mama. Obinna ako na bro, Obinna ako na sister yake Belinda. Na mnajua like Belinda si mtu wa mitandao. Belinda ni mtu mwenye yeye hupenda kumind businesses zake, na hata akiposti huposti sana tu IG. IG na inatosha, na yeye akishaongea, hey, amunangi time trolls zime like history ya demo Facebook ilikuwa imetokea hii ya na Yaga. Kama Obinna by the way alitumia akili, cause history ya Yaga Obinna alifunikia na reveal ya mtoto. Ile tu reveal mtoi, hizo story zikaisha. Ilikuwa tu imebaki kidogo hivi Belinda akuje awaambie I want that guy na aone watu wenye wanachochea hii story.
But sasa hapa ametokea. Nimeona watu wanajaribu kusema okay, hajatokea, wacheni niache kusema ati ametokea. Kuna watu nimeona wanajaribu kusema that oh, Belinda amesema hataki the new wife. Guys, let me tell you one thing. Kwa hii maisha, hata kama wewe ni sister ya mtu, huwezi decide ya mtu like mtu mwenye atampenda. Hakuna. Hakuna. So hiyo part ya kusema unless Obinna mwenyewe akuja aseme mimi I don't want that lady, I don't like her, I don't love her. That is okay. But ukuja kusema ati Belinda alisema hawataki, hawamtaki nini nini. Belinda mwenyewe amenyamaza, but najua part ya mtoto. Of course. Mtoto ni damu yao na mtoto pia at the same time mtoto ni innocent. So wote lazima wakuwe wamependa kale katoto. Na najua pia the reaction yao pia kuwa mbaya. But hapo kwa kusema wao walisema hataki baby mama, sijui mara dem wa Facebook. Stop guys, stop it. Stop it. Belinda hajaongea anything, haja comment anything about the new baby mama wa Obinna ama wa brother yake. Haja comment anything. Unajua you guys, sometimes kuna vitu ziusolviwa kwa familia, si kwa mitandao. Belinda is a mature lady. Hata yeye anaelewa kuna vitu hatufai ama hatupaswi kuleta kwa mitandao. Hizo tunaitana kama familia, tunaketi chini tunamalizia pale pale, but kuja kwa mitandao kwanza kupost simtaki, ni unajua hiyo ni kugonganisha watu. Ni kugonganisha watu na kuchafua familia, jina ya familia. So Belinda hawezi sema kitu kama ile, bado hajasema, but najua part ya mtoi, she was happy. Yes, she was very happy. Na mimi kuna kitu moja nasemanga. Yes, unaweza pata Obinna maybe apendi ule madamu, but bado atampea ile respect anapaswa kumpea. Sister yake atampea ile respect anapaswa kumpea, because at the end of the day she is the mother to that kid. She is the mother to that beautiful, beautiful girl. Yes. Mimi sitakudanganya. Na Belinda akiongea tunajuanga ameongea, cause mitandao yu nini? Yaani yu waka moto ingine sijui inatokanga wapi. Sio na ule mtu tu akiongea like ni kama ametumia mic, sauti imefika dunia mzima. That's what happens when Belinda speaks. Na atokangi tu kuongea ongea ovyo ovyo. Tunamwonanga most of the times anatokeanga ile time tu ana feel Dem wa Facebook wametusiwa, and I can say this lady really really loves Dem wa Facebook. Anampenda tena zaidi. Na no wonder mnasikianga Dem wa Facebook akisema that familia yeye anafurahianga kwa familia, wazazi wa Obinna wote wanampenda. The ma brother na ma sister, yani my in-laws wanampenda. Mnaelewa kitu nasema. So that's why mnaonanga Dem wa Facebook ako very proud. Sister Obinna anamtetea pia kwa anaelewa ile place ametoana na brother yake. So yes. But about the new baby mama bado haja react, ametulia. Let's just wait and see. Maybe kukiharibika ama kukidhoka, maybe anaweza ongea, cause right now mambo haijaharibika. The ladies alisema ataongea, bado hajasema. She hasn't said anything. Alisema tu nitaongea tu, nitapeana tu my side of my story. We are still waiting for that. So Belinda Ellis kutoka huko akuja kwanza kutusi msichana wa wenyewe na ajue ukweli uko wapi. Yes, so that is it. Let me know what you think down there and subscribe, like, share and comment. Na pia unaweza guess reaction ya Belinda ilikuwaje, alipenda ule mtu yeye akupenda, wewe unaona kulingana na vile unamjua tu na zile vitu amekuwa akisema sema kwa mtandao, ni mtu anaweza kuwa na roho chafu hivyo? No, that means alipenda kale katoto and yes, cause ni mtoto wa brother yake, hiyo ni damu moja. So let me know what you think down there in the comment section. Subscribe, like, share and comment. Let's meet. Bye.